Cha kwanza ambacho mwanadamu inabidi ashikamane nacho ili afaulu katika dunia na kesho akhera ni swala. Mimi sina mashaka na hilo, kwa sababu inaweza kuwa na mashaka wewe ambaye upo hapo, lakini najua mashaka yako si kwamba ni nafsi yako imeamua, kwa sababu tunafahamu asilimia 99 kuna ambaye yupo na kazi yake haisimami, alimwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba atawapoteza watu na nguvu yake ni ya kutosha. Tayari mwanadamu kama hujakaa uombe uhusiano na Mwenyezi Mungu au uwe na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu, ni kwamba jamaa huyo hamna sababu itakayomkataza yeye kukuchukua wewe. Tayari kuna mkusudia Ibilisi. Ibilisi aliacha ameahidi kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba yeye atawapoteza waja wake wote. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba utawapoteza wale unaowahitajia, ila si wangu walioniamini mimi, si wangu walioniamini mimi, ila kuna baadhi utawachukua, nao ni ambao watakuwa wamekuchagua wewe. Kwa hiyo watu tukae makini kabla ya yote, yani tukae makini unapoambiwa wewe ni mwenye kusikia. Maana tunapoongea siku zote hivi ni kwamba si ni ujumbe tayari, ujumbe ushafika na tushafikisha, si watu tunaondoka. Kwa hiyo ni wewe na nafsi yako ndio mtakao mwanze kujadili, mwanze kuchagua njia ambayo mmejichagulia wenyewe tayari. Kuna wale ambao wanasema unakaa na nafsi yako mnajadili, baada ya kujadili mnasema tuna hoja. Hoja ni ipi? Tunaumwa. Hoja tuswali. Tayari. Hoja inakuja tunaumwa, tufanye nini? Hatuswali. Si wewe na mtu mwingine, ni wewe na nafsi yako, mshajadiliana. Kwa hiyo baada ya hapo mnaachana na swala. Baada ya kuachana kuna siku hiyo ambayo mtakuwa mnatengana nyinyi kwa nyinyi, yani. Wewe na nafsi yako mtakuwa mkipingana. Wewe ndio uliniamrisha, wewe ndio uliongea, wewe ni hivi na hivi. Kwa hiyo ni kila mmoja tazame njia yake anayopita. Mfahamu ya kwamba sala ndiyo msingi wa kwanza unaomfanya mwanadamu afaulu duniani na kesho akhera.
Mimi napenda kuwashukuru sana kwa kupatia misaada ya majuzuu, maturubai ya kusalia. Pia tunashukuru sana kwa kuletewa walimu hapa Ibogelo, maana zamani tulikuwa tujifunzi vizuri somo la dini. Kwa sasa tunajifunza na tunasali pia, lakini bado tuna changamoto katika kusali, maana turubai zilizopo hazitoshi, hazitutoshi kwa ujumla. Nashauri wanafunzi wenzangu tufate mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tujikite katika swala zima la swala, kwa sababu swala ndio kitu muhimu cha kwanza kwa mwanadamu.
Tunapenda kuwashukuru kwa kutupa misaada, support katika elimu ya dini. Tulikuwa tusali, sasa hivi tunasali. Tulikuwa tuna walimu wa kutufundisha elimu ya dini, sasa hivi tunasoma, tumepata. Tuna changamoto ya hatuna vyumba vya kusalia. Na washauri wanafunzi wenzangu tujikite katika sala na mambo ya tuache na mambo yasiyo mema, tufuate mambo yaliyo mema.